Cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, kipo katika wiki ya maadhimisho ya siku ya mashujaa wa chama hicho, ikieleza kwamba wanawakumbuka watu wote waliopigania haki na utawala bora. Wengine wapo hai na wengine walishatangulia mbele ya haki na wengine hawajulikani walipo. Hivyo chama hicho kinatumia wiki hii kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 hadi tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2025, ambapo itakuwa tamati ya maadhimisho hayo. Chama hicho kikiwa katika wiki ya maadhimisho hayo, mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa Rose Mayemba ametumia ukurasa wake wa Facebook kusimulia kifo cha Daudi Mwangosi kilichotokea mwaka 2012 kule Nyororo mkoani Iringa, ambaye alikuwa mwandishi wa habari. Rose Mayemba anasema, nimeona baadhi wanauliza juu ya nini kilimkuta Daudi Mwangosi. Nikagundua Generation Z wengi akili zilikuwa bado hazijakomaa. Kwa kuwa tuko kwenye wiki ya maadhimisho ya mashujaa, nitaleta hapa historia yake kwa ufupi. Rose Mayemba anatueleza. Mwaka 2012 Daudi Mwangosi, mwandishi wa habari kupitia Channel 10, aliyeamua kutumia kalamu yake kuchochea mageuzi nchini, alimuuliza RPC wa Iringa baadaye baada ya Chadema kuzuiliwa kuendelea na mikutano yake ya Operation Sangara. Mwandishi wa habari Daudi Mwangosi alimuuliza RPC Iringa akasema, kwa nini unazuia mikutano ya Chadema huku Tanganyika wakati wana Zanzibar wanaendelea bila zuio lolote? RPC Iringa akamjibu mwandishi wa habari Daudi Mwangosi. RPC anasema, angalia maisha yako, hatuwezi kuacha watu wakawa wanajifanyia wanachotaka. Serikali imeshatoa maelekezo na sisi tutatekeleza. Rose Mayemba anaendelea kutueleza. Baadaye Chadema chini ya katibu mkuu Dr. Wilbrod Slaa walianza safari kuelekea Nyororo wilayani Mufindi ambapo kulikuwa na zoezi la uzinduzi wa ofisi. Mwandishi wa habari Daudi Mwangosi naye aliwafuata nyuma. Baada tu ya kufika, muda mchache uliofuata, askari wakamzingira eneo lile la ofisi na kutoa amri ya wananchi watawanyike. Mwangosi aliwafuata askari ni kama alikuwa anahojiana nao jambo fulani. Wakamzingira ghafla, mabomu yakaanza kurindima. Mmoja wa maaskari waliokuwa wamemzingira Mwangosi akapiga bomu kuelekea usawa wa tumbo lake, na hivi ndivyo alivyokufa shujaa wetu. Alikuwa akilitumikia taifa, daima tutamkumbuka. Rose Mayemba anaendelea kusema, vita na mapambano haya bado hayajaisha. Bado mpaka sasa tunatawaliwa na viongozi wasiojali watu kuuawa. Mpaka leo bado tunaishi katika taifa ambalo askari akipewa maelekezo ya kuua anaua. Hapana, tuungane kwa pamoja kuikataa hii. Rose Mayemba anamaliza kwa kuweka msisitizo, anasema RPC alipandishwa cheo, yaani RPC aliyeulizwa swali na mwandishi wa habari Daudi Mwangosi. Lakini pia askari waliomuua walikuwa wakifikishwa kwenye kesi sura zao zikiwa zimefichwa, walihukumiwa. Lakini pia baadaye kuna taarifa zilitokea. Rose Mayemba anamaliza kwa msisitizo, anasema RPC yule ambaye aliulizwa swali na David Mwangosi alipandishwa cheo. Lakini pia wale askari waliokuwa wamemuua au waliohusika na mauaji ya mwandishi wa habari Daudi Mwangosi walifikishwa mahakamani wakiwa wamefichwa sura zao.
Wakahukumiwa na baadaye taarifa zikatoka wameachiliwa huru kwa kificho. Rose Mayemba anamaliza kutupa historia fupi ya mauaji au ya kifo cha mwandishi wa habari wa Channel 10 Daudi Mwangosi.